Ninawasalimu ndugu watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media popote mulipo, hamjambo. Mwenyezi Mungu awabariki. Karibu niwachanganulie yale ambayo yametendeka. Serikali ya Mheshimiwa Ruto inaona kivumbi eneo la Nyandarua County Olkalou, kipindi ambapo chama cha UDA kinajisatiti angalau kuuza sera zake kwa ground ambayo imeweza kukataa William Ruto na chama cha UDA aswa kwenye uchaguzi mdogo wa Olkalou. Sasa kipindi cha party nomination elections upande wa Olkalou, serikali iliweza kutuma state machinery wakaenda Olkalou kwenda kuangalia jinsi ambavyo zoezi lile la upigaji kura linaendelea na angalau viongozi kujaribu kushawishi wananchi kuweza kuhudhuria na kupiga kura kwenye lile zoezi kuchagua yule ambaye atakayepeperusha bendera ya chama cha UDA. Lakini Dennis Itumbi pamoja na Moses Kuria, watu waliokuwa wametumwa na Bwana Rais William Ruto upande wa Olkalou kusimamia zoezi nzima, walipokuwa wanapitapita katika vituo mbalimbali wakikagua kagua jinsi ambavyo zoezi la upigaji kura lilikuwa linaendelea, mahala popote ambapo walikuwa wanafika, wananchi walikuwa wanawakimbiza kwa kuwaimbia one term. One term is overtaking or one term is now taking over in Mount Kenya. And one term is now taking over Kenya at large. Ladies and gentlemen, before we proceed, kindly I'm requesting that you subscribe, turn on the notification bell, and also like the video. When you like the video, automatically you accept the work that I'm doing in this channel. Kindly tazama hii kanda. Wapenzi watazamaji, the turnout was very poor. Wananchi ambao walijitokeza kushiriki ile zoezi la upigaji kura wa chama cha UDA ili kuchagua yule ambaye atakayepeperusha bendera ya chama cha UDA chake Rais William Ruto, wananchi ambao walijitokeza walikuwa wachache sana, ishara kwamba chama cha UDA eneo la Mount Kenya hakipendwi au ushawishi wake umeweza kudidimia. Mfano, wacha tu niweze kukupeleka nikupee mfano kidogo. Kiweza kuangalia hapo katika matokeo ya kura ambazo ninazidi kupokea katika studio zetu. Ukiangalia hapo, hapa ni Karugutu Primary 2. Karugutu Primary 2 only 47 turned out to vote. Kuna mtu mwenye anaitwa Samuel Muchina akapata 27, George Wambugu akapata 11, alafu Peter Njoroge akapata 8, Mary Nyokabi akapata moja. Total votes 47. That is Karugutu Primary 2. The turnout was very poor. Karugutu Primary 1, the turnout was 50. Samuel 32, Mary 2 and the rest mpaka zikafika 50. Ndio maana nakwambia mpenzi mtazamaji, inaonekana kwamba eneo la Mount Kenya chama cha UDA kimeweza kuisha kabisa. Mfano, kuna huyu mwenye anaitwa Kansla Njohi, yeye ndiye alikuwa na ripoti matukio kwa ground and in fact As we speak, Councillor Njohi is abducted, was abducted when the exercise for UDA's nomination was on. Sijui Councillor Njohi alikuwa ni tisho kivipi kwa hii serikali ya Mheshimiwa Ruto. Ripoti ambazo nilikuwa napokea zinaeleza kwamba alitekwa nyara na serikali. Sasa Councillor Njohi, jinsi ambavyo unaona hapa, akaripoti zero turnout and empty halls. Olkalou people have boycotted UDA party primaries. Alafu namba 2 akaja akapost kwamba current situation at Mugumo Primary School, zero turnout. Watu wamesema umuti ni irima, Rusio ni matiko. Sijui anamaanisha nini hapo, ila mimi nimeweza kusoma. Kama ni matusi nimeomba msamaha kwa sababu hii ni lugha ya nyumbani ya Kikuyu. Alafu bado Councillor Njohi akaja akatundika akasema hivi: as of 3:20 p.m. less than 5,000 people have turned up for UDA nominations. They have tried every trick in the book to lure people out of their farms, but the people have refused to take part in the charade. Faith Gitau is pushing party honchos to declare one Muchina Nyaga as the UDA winner. Sasa unaona hapa mpenzi mtazamaji, huyu Councillor Njohi anatueleza kwamba watu walikuwa wamesusia kabisa kujitokeza kuweza kushiriki hili zoezi la upigaji kura kwa chama cha UDA. Na unaona mwanzo akina Itumbi, Moses Kuria walifukuzwa wakiwa wanaimbiwa one term. In fact, jinsi ambavyo wananchi walikuwa wamejitokeza kwa uchache, wananchi walikuwa mashambani mwao wakihakikisha kwamba wanatafuta hela kuweza kulisha watoto wao. UDA ililazimika kulipa watu pesa ndiposa waweze kushiriki kwenye zoezi la upigaji kura wa chama ili wasije wakaonekana kwamba hawana wafuasi. Mlikuwa mnawekwa kwenye kikundi cha watu watano, mnapewa 1000, mnachukua 200 200, unapiga kura, unapewa 200 yako, unaondoka. Sasa hebu jiulize, hizi pesa ni za wananchi ambazo zinapaswa kufanya maendeleo, lakini wameanza kununua kura. And this is UDA party nomination elections. What is it going to happen during the by-election now after the nomination?
Mnavote narudi na nyinyi mnapewa pesa, mnaenda kugawanya.
Sasa tunaenda tukiwa watu wangapi?
Watu watano.
Watu watano tunapewa wangapi?
Dao.
Kwa hivyo tunagawana 200.
Eh.
Sasa wapi hao wengine? Kwa wawili, tafute wengine watatu.
Kwa wengine.
Kindly subscribe, turn on the notification bell and like our video. Tafadhali like video. Imagine kuna shule ambazo hazina madarasa lakini pesa zinapeanwa kwa wananchi wapige kura. Kuna hospitali ambazo hazina madawa, wagonjwa wanaenda hospitali, ni fact, wanarudishwa kwamba SHA haifanyi, lakini pesa ziko za kuhonga wananchi wapige kura. Sasa hebu niambie, mambo kama haya si yatachangia wananchi wakiona viongozi wowote wa chama cha UDA wana shout one term? Hebu jiulize, si itafanya wananchi wakiona chama cha UDA na viongozi wake jinsi ambavyo unaona Moses Kuria na Itumbi walifukuzwa, si haya mambo yatachochea wakionekana wanapigiwa kelele kama wameamua kuhonga watu 200 200, Na imagine uchumi umeharibika. Imagine mashule mengine watoto wameongezewa karo. Imagine uchumi umeharibika, kazi hamuna, ushuru ni mkubwa, mafuta yako juu, mafuta ya petroli, diseli, mafuta bei yake yako juu, lakini hii serikali iko na pesa za kuhongana. Don't you think mambo kama haya yanaweza yakachangia wananchi kuweza kuimba one term? Ladies and gentlemen, let the president accept that his party has lost in Mount Kenya. Maybe waende wapige figures watuambie kwamba chama kimepata ushindi mkubwa. Sijui wazo lako ni lipi, ila as we speak right now in Mount Kenya, UDA is cooked up. UDA has been buried. I don't know what is your take.